Ndio maana nilikujibu, nilijua unataka kuuliza huyo. Mimi sina msichana. Natafuta msichana mzuri ni wowe.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo hiyo ni story. Ni propaganda.
Hiyo ya Rubebi.
Yes.
Nilijua tu.
Vipi, it's your boy Papa Hadeshi, na unajua kama kawaida kama tuko ndani ya Frostman TV. Na siku ya leo tuko na mwanangu hapo, mwanangu nguvu sana. Mwite MC Tricky.
Yo.
Sema Tricky sana.
Tena sana.
Niaje msee?
Niko fit kabisa.
Aha.
I love this piece of art.
Okay.
Kali tena sana.
Shukran sana.
Asante.
Yeah, siku ya leo tuko ndani ya Swahili Pot. Tricky ametoka all the way from Nairobi, amekuja Swahili Pot kwa Career Mentorship Day. Mwanzo kama umekuwa ndani ya Swahili Pot umefaidika. Mimi personally nimefaidika na life history yake na nimeona kama nimetoka from one place to the other. Mimi ni nani give up kwa hii maisha? Tricky mwanzo umenibamba sana.
Welcome manze.
Umenipatia motivation nyingine kali. I have to move on again because I was about to give up kwa hii life.
Nice one. Ah, yeah, usikawai.
But sahi mwanzo you have played a big role in my life.
So usi give up.
So nataka tuzungumzie kidogo Tricky ni nani?
Ah, Tricky ni kwa ule wanajua ni comedian, the best comedian in the country.
Yeah.
Wanamjua East and Central Africa, South Limpopo, Dubai wanamtambua, Middle East wote wanalia, Tricky sana. Tricky ni msanii, comedian ambaye yeye ni mchekeshaji. Tuko Mombasani watu wangu. So Kiswahili kikibubujika basi mi nani sibubuje. I'm a comedian.
Yeah.
Apart from that mimi ni I'm a professional engineer.
Yes.
Yes.
Professional engineer hapo ndo kumenigusa sana. From a professional engineer, comedian to a journalist.
Yeah.
But we have opened our mind. You are not just a journalist, but a comedian journalist in it.
Yes. Yeah. Bas, I'm a comedian journalist.
Yes.
Comedian journalist whereby kampuni inanikujia mimi inaniambia inataka vichekesho zangu kwa redio ndani.
Yes.
So mimi naenda pale na vichekesho vyangu na bamba audience yangu na nalipwa mshahara wangu.
Okay.
Hiyo ni comedian journalist.
Yes.
Professional engineer ni kwamba nimehitimu ndani ya mechanical engineering. Hapo kidogo Kiswahili mechanical engineering na inanipiga tena.
Yeah. All right.
So na bado nasomea uhandisi. Najua engineering ni uhandisi.
Yes.
Pale ndani ya chuo kikuu cha Jomo Kenyatta University of Technology, Agriculture and Technology. Nafanya masters ya mechatronic. Kwa hivyo mambo ya uinjinia na imanya sana.
Okay. Okay. Sawa. First nilitricky kujua kwa kupitia Churchill Show, but nikaona kufuatilia sana, but boom nikaona Tricky yuko Radio Maisha.
Yeah.
How did you get yourself into Radio Maisha?
Radio Maisha, Papa TJ mwenyewe.
Yes.
Ah, respect. Papa TJ unajua yeye ni ndo mdosi huko Radio Maisha.
Yes.
Alinichukua tu.
Okay.
Pigia simu kuja tufanye kazi. In fact, nilikuwa nimeenda ku replace presenter mmoja ambaye alikuwa mgonjwa wakati ule. Mbaruk Mwalimu, namjua sana.
Yes.
Mbaruk Mwalimu alikuwa msick kidogo. Jamani, ugonjwa wako Mbaruk Mwalimu ukanipa kazi mimi. Jamani, kuugua kwako kule kukanipa kazi. Father, asante Father. Father akakuwa msick. Nikaitwa kushikilia na Billy.
Okay.
Billy na Tricky ikazaliwa pale na ikaweza mbaya.
Yes. Iliweza sana.
Ilisumbua sana radio.
In fact, that was the first radio show in East Africa.
Yeah.
Yeah. Ilikuwa inasikika sana.
Ilikuwa inasikia kwanza Mombasa, Mombasa walitupenda mimi na Billy. Si unajua Billy Ngulusumu ule mnampenda sana kutoka Mombasa.
Yeah, sana.
Akanijenga pia nikajengwa pale na wale wazito wa pale Radio Maisha. Wakanijenga sana, wakanipatia. Nikajua kumbe naweza kuwa radio comedian. Sikuwa nimefikiria.
Yeah.
Na ikawaka, ilipo work. Billy na Tricky was a big show, breakfast show.
Yes, in fact, yeah.
Very big. In fact hata radio, hata wengine wakubwa wetu majina kubwa tulikuwa tunawatandika numbers.
Yeah.
Sisi tulikuwa wanoma sana.
Yeah.
Until sasa Milele FM sasa ndo nyumbani sasa hivi.
Yeah, I know you after Radio Maisha sasa ukaenda Milele FM. Na wewe kwenda Milele FM, I know big percent your listeners kutoka Radio Maisha they shifted to Milele FM.
But pia mimi nilikuwa na crowd yangu.
Yeah, I know that.
Crowd yangu ndio ilimove. Wale wapenzi wa Radio Maisha labda wale pale.
Walikuwa pale. Yes.
Nikaenda nikapatana na wengine wa Milele FM, but mimi naweza sema mafans wangu wa radio wenye wananipenda mimi kama Tricky, wamenifollow pale online. Wao nikienda Milele FM wako na mimi hapo.
Ukiwa mmoja wapo.
Asante. Asante. Asante.
Aha.
Sijui mbona ukianza kuongea na mtu wa kikosi kidogo bana accent inaanza kuongelea, sielewi mimi. Basi mkisikia kidogo na bujika Kiswahili basi mtanielewa na kwa Mombasa.
Okay, your first experience kwa radio station ilikuwa gani?
Yes, ilikuwa weird.
Wakati ambapo nimeitwa, the first one I killed the show. It was an awesome show because sikuwa najua mimi ni radio ni present.
Yeah.
Niliitwa tu kushikilia, sikujua nafaa kufanya nini ama nini. Mimi nilienjoy the show.
Yes.
I just niliflow tu na Billy studio. Then after that mdosi akasema, "Ah, huyu alikuwa nani studio na Billy wamefanya show kubwa. Hebu arudi kesho."
Okay.
So pole pole. But the first one I didn't even realize if I'm an artist.
Okay.
Mimi nilikuwa tu, mimi nilikuwa zangu tu, unaona napiga story hapo, unaleta story napiga zangu basi.
Yaani upo zako tu na yes. Unapiga story. Yeah. I understand. Sasa uko Radio Maisha, ukapiga live, umetoka Radio Maisha. How did you get yourself to Milele FM sasa?
Milele FM they called me.
Yeah.
Yeah, nilikuwa nafanya kazi Radio Maisha. Kidogo wakaona services zangu ni nzuri sana. Mdosi akanipigia simu akaniambia, "Wewe kuja pesa tufanye kazi. Si unajua tunatafuta do.
Yeah. Exactly.
At the end of the day we want to come somewhere."
Yeah, exactly.
So Radio Maisha, these are normal changes in radio.
Yeah.
Na sipo milele milele. Siku moja kidogo ushairi, eh? But kwa sasa napenda sana Milele. Jamani, zima kelele, washa Milele wewe.
Milele, yes.
Yeah.
So MC Tricky is an engineer.
Yes.
Sasa nataka ujaribu kidogo kutuambia how do you balance your life, engineer, comedian, radio, comedy, yes.
Nice one. Comedy is fun. It's comedy just creativity, having fun. That is comedy.
Yes.
So have fun. Ni kama kwenda kucheza boli. Unajienjoy at the same time unalipwa. Hiyo ni talent.
Yeah.
Talent is different from academic profession because you can balance both.
Okay.
It's just like a doctor who is a professional na anacheza hockey.
Oh yeah. Okay, yeah. Oh yeah.
Umenielewa?
Yes.
So this is a professional doctor mwenye amesoma akahitimu, ameajiriwa, anafanya udaktari, lakini wakati wake mwingine anapenda sana kucheza golf.
Oh yeah.
Na hiyo golf anaweza cheza vizuri akuwa Tiger Woods.
Yeah.
Doesn't mean that if you are talented in something, you should not pursue your professional career. So that's what I did. Ni mimi ni engineer na bado nitaendelea kuwa engineer. I'm improving.
Okay.
Nasoma kabisa na nitakuja kupractice na naipractice mpaka sasa hivi.
Yeah.
At the same time kama talanta inanipatia do, why not?
Okay. Ni lini uligundua kwamba uko na talanta ya uigizaji na uchekeshaji?
Kusema ukweli ilikuwa tuseme after high school.
Yes.
Nilipoanza kufanya set books. Unajua set books?
Yeah.
Nilipoanza kuact set books ndo nikaona, ah, I'm becoming a good actor every day.
Yeah.
My director is loving my acting skills. Then nikiingia stage, I can remember I used to leave the audience laughing. Hata kama mistari ni za set book, I used to bring them in a funny way.
Yeah.
So kidogo kidogo nikaanza kuona, ah, mbona watu wanacheka sana hivyo. Then nikaanza ku create content yangu, nikiingia stage na watandika na kamstari kamoja, ba, wanacheka. That's when I realized, ah, hapa kuna kitu.
Yeah. Yeah. Why MCA Tricky?
Because MC Tricky is a representative of the common person, common human being.
Oh yeah.
Hustler wa kawaida, mimi, wewe, ule ndugu yako pale, life ya kawaida.
Yeah.
I give my comedy in terms of life stories.
Okay.
I take a story, normal story yenye una relate, kama kwenda kwa kibandaski kukula mahamri.
Yeah.
Hiyo story na coin inakuwa comedy. That's why MC Tricky.
MCA Tricky stands for?
MC Tricky, nikianza ilikuwa ina stand for member of Chokora Assembly. MCA Tricky nilipewa na mafans before hata niingie Churchill Show.
Yeah. Okay.
Nilikuwa napenda kuambia watu hiyo ni tricky sana.
Hiyo tricky sana.
Ukifanya kitu nasema hiyo ni tricky sana.
Hiyo tricky.
So wakaanza kuniita Tricky.
Okay. Okay.
So Tricky iko hapo sasa.
Alright. Wajua at first ni watu walikuwa wanasema mimi nilikuwa nafanya research zangu za Tricky na I just not going to internet, waga naenda kwa watu tofauti tofauti niulize Tricky ni nani, how do you understand about Tricky? Wakaniambia Tricky once upon a time he used to be a chokora, that's why he called himself MC Tricky.
Ah, ndio maana hata initial yangu ni MCA, member of Chokora Assembly.
Yeah. Is it true kwamba MC Tricky alikuwa chokora sometimes back?
Nikiuliza swali hiyo nauliza mwenye ananiuliza swali moja. What is your definition of chokora?
Okay, chokora
Watu wakisema chokora wanafikiri ule anavuta glue, anavuta bangi, analewa, mapipa.
anavuta bangi, yes, anaenda kwa mapipa, exactly.
Sikuwa huyo hiyo time, but nilikuwa Nairobi nikijaribu kutafuta namna ya kusurvive.
Oh yeah. Okay.
That's chokora I was.
Oh yeah.
But si eti nilikuwa ule ati na paka watu mafi. Si unajua kuna huyu. Si eti najichanganisha na wao, lakini kuna levels. Na mtu pale street hana chakula, ni mama, hana chakula, hana mahali pa kulala.
Yeah.
Huyo bado ni Tuseme ni chokora wa mtaa, but sasa si ule chokora watu wa picture.
Yeah.
Wakiona Tricky wanaona wewe ushininyang'anya kibeti.
Exactly.
Sijanyang'anya mtu kibeti. I was surviving as a normal human being mwenye amekaukiwa na maisha.
Yeah. I think msikilizaji na mtazamaji wangu kwamba unamepata kuhakikisha kwamba Tricky hakuwa yule jamaa wa kunyang'anya watu vibeti, yes, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema Tricky once upon a time he used to kunyang'anya kina mama vibeti, kupaka watu hiyo lifestyle.
Kunyang'anya vibeti. Though hiyo life nimeiona, mimi naijua vizuri sana.
Yeah. Sawa. Tuende sasa kwenye engineering. Umesema kwamba professionalism, wewe ni engineer and you are still pursuing on it. In 2 years to come, Tricky tumuone wapi?
Kwanza kabisa mtaona nimevalishwa kofia ya masters degree in mechatronic engineering. That's a big step. Then after that Mungu ataamua njia yangu ya engineering itaelekea wapi.
Okay.
Asisomi sana nipewe kazi hapa Kenya. Sitaki kupewa kazi. Mimi nataka kuwa mwajiri through engineering.
Yeah.
So 2 years, 3, 4, 5, nataka mwanze kuona kampuni ambayo ina run in the engineering sector, either manufacturing or production. In as much as tutaanza we small, tuanze hapo.
Okay.
Nataka kuajiri majamaa, tukuje tu produce in our country because we have the capability. That is my dream.
Yeah. Okay. MCA Tricky najua ni celeb fulani yuko na vile vile ni mdosi fulani kwa sababu you have seen it.
Asante kwa udosi. Jamani, Mungu umesikia nishapewa udosi, jamani niongezee basi.
You own some company that's kuna some wase umewaajiri kutoka to your company.
Yes.
Wewe unatumia criteria gani ya kusign wale wase kwa company yako?
Most of the times I don't, talanta ni mingi. Most of them look for me through DMs, email yangu, through referrals.
Yes.
Anaweza patana na mtu wa group yangu. I welcome all of them in my office in Nairobi, Tricky Plus Entertainment.
Oh yeah.
Once you come there, if you have real talent, we will stay with you. If you don't have, I will advise you.
Okay.
Because hakuna haja, we don't force.
Tudanganyane. Yes.
Hatudanganyani. Ukikuja uniambie mimi naweza act, I'll give you a script and we will act with you.
Yeah.
Mi huwa sijali. Na act na wewe inatokea mpaka watu wanasema. Wakati mwingine I even test you with my audience. You have seen in my clips mtandaoni.
Yes.
Mi huwa act na watu tofauti. That's where we born akina Makwaka na akina Mitch, because the audience itself said in the comments, ah, mzee ako sawa.
Yeah. Yeah. Yako sawa.
That means wengine nikiact na wao bado, so wewe mwenyewe utajionea tu, hata sihitaji kukufukuza.
Yeah. So utajipa kiatu mwenyewe kabla ya kufukuzwe. Okay, oh yeah.
No, siwezi kufukuza.
What next? Mimi nasema shukrani sana MC Tricky kwa muda wako.
Asante bro.
I think tutazidi kutafutana. Labda before tumalize kabisa, last one yako kwa yule kijana ambaye yuko pale nje, hakupata nafasi fursa ya kuja Swahili Pot kwa the Career Mentorship Day, but you have got this opportunity kumwambia, what do you have to say to him or her?
Naweza kumwambia tu just know your price. Tafuta hiyo kitu yenye unataka in life. Ukishaipata hivi, iweke pale mbele. In everything that you will be doing, focus on that and that alone. Achana hizi vitu zingine. Hizi zingine ni distractions za kawaida. Unataka kuwa msanii mkubwa kama Otile Brown, weka pale mbele. Distractions hapa katikati za oh, umekosa pesa za recording, hizo weka kaa. Hizo ni vitu za kawaida. Hata wao walipitia hapo. You want to be a big comedian like Churchill, weka pale mbele, wewe ndio huyu. Hapa katikati ni njia ambayo kila mtu lazima apitie ndio get there. Don't lose hope.
Okay.
Kila mtu aling'ang'ana. Usione ni wewe peke yako maisha inakuonea. No, no, no.
Yes.
Kila mtu aling'ang'ana.
Kenya ku struggle ni kawaida.
Sio Kenya.
Aha, kila pahali.
Even Drake, before tujue kama Drake akikupigia story ya mahali alipitia, utashangaa sana.
Yeah.
Yes.
Sasa to that nataka ni bring a question ambayo imekuja imekama kwa mind.
Haina noma.
Kuna kitu inaitwa clouds.
Yes. Clout chasing ni kitu ya upuzi sana ambayo inaendelea katika nchi ya Kenya.
Cloud chasing.
Clout chasing ni ile kwamba tukifanya hii interview ningeamua tu nitoe koti na shati, nibaki bila shati ndio watu waone, ah.
Aha. Yeah. So is it true kwamba Kenya wa celebrities wengi wanaishi kwa sababu ya cloud chasing?
And the more you do clout chasing, the faster you will die as a brand.
Okay.
And that is a fact.
Oh yeah.
Yes. Even not in Kenya. Clout chasing is part of art, but doesn't work to everybody. People copied from Majuu. Wase akina Nicki wakipiga clout, wanaenda wanapigana huko kwa stadium.
Yeah.
Unasikia ati hii gang inakuwa na beef na hii gang, kumbe ni mabeshte tu wanatupanga.
Yeah.
But wow, it's more structured.
Si vitu za upuzi, si vitu za ujinga, ni vitu more structured zenye hazi affect audience yao.
Okay.
Ni venye tu wanataka kustar up audience ikue ichangamkie album fulani.
Yeah.
Tukaikopi vibaya hapa Kenya. Kwamba mimi ndo nikue ati Tricky mnikumbuke, lazima nitembee na boxer town.
Yes.
That is not clout. Ati ndo mimi mnitambue, lazima nitafute msichana avae mimba ya uongo, tupigwe picha tuseme nimemtia mimba, ndio sasa watu waanze kufuatilia. Hiyo sio clout. If you are doing clout, clout is done inside your career and your brand. For example, Drake akisimama leo apige clout aseme kuna ngoma yake alikuwa release kesho, lakini Chris Brown ameiba mistari. That is clean clout because it's involving their career.
Yeah.
But hutawaiona hao majamaa wamepiga clout ya ujinga ya ati sijui unanielewa ya.
Yeah, nimekuget.
Yeah, so sisi tulikopi vibaya. Tulikopi vibaya. Whatever we are doing in the country is nonsense. It's not clout. Hata wao wenyewe wakiona hizo vitu wanashindana sasa hawa ni
Wanafanya nini? Sijui ni swali kama itakuwa nimekupata off guard Tricky, but I have to ask na siko ubaya.
yeah. Nishaijua ni gani? Uliza tu.
Kama umejua nijibu basi.
Haiko hivyo basi. Mimi ni mtu ambaye sijaoa. Mimi ni kapera jamani. Mmeniharibia sana mpaka siwezi tongoza msichana hata Nairobi nikikuja Mombasa nikienda wasichana hawataki kunikubali. Ah ah bwana, mimi natafuta msichana nione.
Basi yuko.
Ndio maana nilikujibu nilijua unataka kuuliza huyo. Mimi sina msichana. Natafuta msichana mzuri ni wowe.
Okay. Kwa hivyo hiyo ni story, ni propaganda.
Yes. Hiyo ya Rubebi.
Yes.
Nilijua tu. Rubebi hata ameshaenda Ufaransa, hata nikaa ameolewa huko. Mimi na Rubebi are nothing.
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 What used to be.
No. She's not my ex nigga. She was a friend.
Okay.
Very good friend.
All right.
Rubebi. So
A friend with benefits ama just a friend, a friend?
Rubebi.
Was she a friend with a benefits? I'm a friend, a friend.
A friend with a lot of benefits apart from sexual benefits.
Okay. Yeah.
Because I know that's where you want. Lot of benefits. We did business together.
Yes.
We used to hang out together. Very nice moments. But hakuwa huyo unataka kujua.
Okay. Thank you, thank you, Tricky.
Asante sana.
I think ni poa kwenye ume clear the air kwamba she's used to be your friend, but not benefit ile wenye wanaweka kwa quotes.
Even now she's my friend.
Kwa sababu ukiambia msee kwamba she's my friend with benefits, automatically yes, wanaenda yes.
Ni ngono tu, mnafikiria ngono tu.
But benefit yake na business wise. Thank you, Tricky. Mimi nasema shukrani sana mazee for your time.
Karibu sana. Yo man, thank you so much for hosting me too.
Yeah.
Mafans wote, big up manze.
Kwa Flospen, mwambie wa Flospen TV.
Yeah man, wa watch, waendelee kusubscribe wapi?
Flospen TV.
Flospen TV hapa ndani.
Yeah, TV, yes.
Tell your friend to come and share with our gentleman here. Tumjenge pia yeye, channel yake ikuwe big au vipi?
Yeah, sana.
Si ndio? God bless you. Mungu akusaidie kwa hustle zako.
Thank you, thank you.
Hapo sawa.